Mtazamaji wa Dodoma TV, ni siku nyingine tunakutana tena katika kipengele cha Mulika, na kwa jana ulipata kutazama kuhusiana na ujenzi wa shule ya msingi kunako mtaa wa Muungano. Pia ulipata kumtazama mwenyekiti pamoja na wananchi wakizungumza kuhusiana na ujenzi wa shule hiyo, lakini kuna sintofahamu pia ambayo imejitokeza kuhusiana na ujenzi wa shule hiyo, ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wa eneo hilo kusimamishwa kutokana na sababu mbalimbali, lakini wananchi wametema nyongo na kuomba pia kurejeshwa kwa mwenyekiti wao kunako nafasi yake. Na moja kwa moja kwa sasa twende tukatazama wananchi wakizungumzia kuhusiana na sakata la kusimamishwa kwa mwenyekiti wao.
Mtaa huu ulikuwa una maono hata ya kuwa na shule. Baada ya kuingia huyu kapambana, kwa sababu kuna zoezi la upimaji lilikuwa linaendelea, kaona ile eneo lilikuwa ni eneo la dampo. Baada ya kuwa eneo la dampo lilikuwa na vifusi, lilikuwa na vichuguu, likapimwa kama ni eneo la shule. Kupitia mwenyekiti wetu Nelson Mporo alitafuta wadau mbalimbali, ikiwepo mdau mmoja Mchungaji Mwakasege alimwendea huyu kwamba tuna eneo la shule limetengwa, lina vifusi, unatusaidieje kwa sababu nawe ni mdau. Mwakasege ana eneo hapo katika mtaa huu. Akasema basi ngoja nimalize majukumu yangu, nami nikishamaliza nitatoa fursa hata ya kutoa lile wanaita mabrudoza yale ya kusafisha, ya kuvunja vichuguu. Kweli baada ya muda Mwakasege alimuita mwenyekiti, akaenda akapewa mtambo, ukaanza kusafisha baadhi ya vichuguu. Ndani ya siku tatu vichuguu vile havikuisha. Mkurugenzi mwenyewe wa jiji la Dodoma Mafuru alimuita mwenyekiti huyu kwamba kisema ambacho kimebakia njoo chukue tena mtambo mwingine umalizie ili pawe level, nilete mimi wasanifu waje waangalie ile eneo kama linafaa kujengwa shule, basi shule ijengwe mara moja. Akatoa mtambo tukamalizia hapa. Ulivyomalizia, mkurugenzi akaleta watu wataalamu wake, wakaja wakaangalia kwamba hapa panafaa kujengwa shule. Wakaja masavea wakaangalia na kila kitu kikaenda sawa, kwa maana kwamba michoro, kwamba shule nataka ikaeje, vibali, majengo na gharama yote. Akasema lazima tuanze na majengo mawili ambapo mpaka yakianza mpaka yameisha yatagharimu kiasi cha shilingi milioni 74. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa akatuita sisi wananchi wote pamoja na mabalozi, akasema jamani, taarifa iko hivi, shule ili ikamilike inahitaji milioni 74, lakini kwenye mfuko wetu sisi wa ngazi ya mtaa ambao kuna pesa ambayo huwa inatokana na wale ambao wanalipia viwanja vyao. Kwa maana hiyo kulipia kiwanja ni shilingi 45,000. I mean 45,000 inaenda kwenye maendeleo ya mtaa husika ambao ni Muungano. Hii 200,000 inakwenda kwa utaratibu mwingine wa mpima. Kwa hiyo katika wale ambao wamelipia kuna kiasi cha shilingi milioni 63. Ujenzi wa shule ni milioni 74. Kwenye akaunti ya mtaa kuna milioni 63. Kwa maana ukipiga mahesabu hapo kuna upungufu wa milioni 11. Mwenyekiti akasema tuanze na hizi hela kwa sababu tayari zipo. Tumekaa hicho kikao tarehe 15 mwezi wa 7, siku ya Alhamisi. Cha ajabu, siku ya Ijumaa, baada ya viongozi, baadhi ya viongozi wa kata wakishirikiana na viongozi waliopita wakapeleka malalamiko kata kwamba mwenyekiti ameita wananchi wanataka kujenga shule kwa fedha zipi, wakati hizo fedha ni za wananchi waliolipia viwanja. Kwa hiyo kwa sababu baadhi ya viongozi wa kata, ni baadhi sio wote, baadhi ya viongozi wa kata wa Chama cha Mapinduzi ambao wanaendana sawia na wale viongozi waliopita ambao hao hawautakii mema mtaa huu wa Muungano, wakamwita huyu mwenyekiti kwamba kwa nini unataka kujenga shule? Mwenyekiti akasema nataka, sio hii shule sio yangu, ni shule ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wao imefika muda wawe na shule na fedha zipo za maendeleo yao. Kwa nini unajenga shule kwa hela zile ambazo watu wamelipia? Akasema mimi naamini wote waliolipia ni wana Muungano. Sasa na haki ya kuwajengea shule, shule sio yangu mimi. Mimi mwenyewe nimesoma shule ambazo watu wamejenga huko, lakini mpaka sasa hivi nasoma. Wakamuundia, wanasema wakaanza kumuundia fitina huyu mwenyekiti. Wakamwandikia barua ya kumsimamisha Sendee na majukumu yake kuanzia tarehe 24 mpaka hapo watakapo mpa taarifa nyingine. Sasa mwenyekiti akapiga akasema, nyie mnanisimamisha nyie, je, wananchi mmewaambia? Maana mmeniita mimi kama mimi, lakini hamjaitisha mkutano wa wananchi kueleza haya.
Akasema sisi ndo tumekwisha sema, maana sisi ndo chama, sisi chama ndo tumekuweka madarakani, kwa hiyo tuna haki ya kukusimamisha au kukuachisha kabisa wenyekiti. Akasema sawa, chama amenitoa mimi kupata fursa au tiketi ya kugombania kuwa mwenyekiti kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini baada ya kuwa mimi nimechaguliwa, nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa maana kwamba naongoza watu wote, Chadema, CUF, TLP na vyama vingine. Kwa hiyo mnavyonizuia pasipo kuambia hawa wananchi wote, uone hapa katikati mimi nikikaa bila kufanya majukumu yangu kuna mapuuzi yanaweza akafanyika. Wakasema sisi ndio tumeshasema. Mwenyekiti huyu aliendelea na majukumu yake kama kawaida, kwa sababu hakuna taarifa rasmi kwa wananchi. Wananchi wakawa wanamhitaji watoe huduma yake, kwa aliendelea kuwa ofisini. Kata wakapata habari kwamba huyu mwenyekiti anaendelea na kazi pale ofisini. Wakamuita tena kata, wakamwandikia tena barua nyingine ya kumnyang'anya wanachama Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti aliendelea na huo utaratibu, akaipokea ile barua, akaendelea na utaratibu wake, bado likawa haliko official kwa wananchi wote wa Muungano. Wakati huo huo, hii shule, taarifa ya hii shule kujengwa toka tarehe 15 ilikuwa inatakiwa siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa wananchi walishatangaziwa waje wachimbe msingi. Wakati huo mzabuni anaendelea kutafutwa, shule ikawa imesimama mpaka sasa hivi. Ndugu mtangazaji, ukiona ile eneo lote ni la shule, shule ya msingi na shule ya sekondari, shule imesimama. Sasa kinachoendelea sasa hivi, wale viongozi wa kata wakishiriki, viongozi wa kata baadhi wakishirikiana na viongozi wale wa zamani wanaendesha kampeni ya kumtoa mwenyekiti, na hivi ninavyokuambia siku ya leo wanadai wana kikao ndani ya mtaa huu, ofisi ya serikali ya mtaa. Sasa kikao kimeitishwa na nani? Angali mwenyekiti ni huyu. So, unaelewa vizuri? Yaani muktadha jinsi unavyoenda. Wameitisha mkutano wa wananchi. Angali mimi mwenyewe ni balozi wa shina namba 8. Sina taarifa na huo mkutano ambao nataka mimi nipewe taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa au afisa mtendaji ngazi ya mtaa husika kwamba mabalozi, waambieni wananchi wenu kwamba kuna mkutano leo. Lakini sijapewa taarifa. Kwa hiyo siwezi nikamwambia wananchi moja kwa moja kwa sababu kuna maswali yanaweza kaniuliza imekuweje, lakini kuna mkutano unaoendelea ambao baadhi ya wananchi wangu hawana taarifa hiyo.
Umeme mwenyekiti pamoja na kamati zake wameshirikiana vizuri sana mpaka maji tumeyapata, lakini leo inaonyesha ni baadhi ya watu ambao nafikiri ni wivu, huu ni wivu tu. Na hivi karibuni kuna uchaguzi, nafikiri hizi ni vita vya uchaguzi tu. Huyu mwenyekiti wetu kwa kweli hana tatizo lolote, hana tatizo lolote. Kwa kifupi, mwenyekiti hana tuhuma yoyote ya ubadhirifu labda wa mtaa huu. Labda ndugu mwandishi, mimi nitakuwa sina zaidi ya kueleza. Mwenyekiti huyu wamwache aendelee na kazi zake. Kama wanataka kumsimamisha, nafikiri kuna taratibu zake. Mkuu wa wilaya anahusika kwenye hao wenye viti wa mtaa. Anaweza akaja hapa akawauliza wananchi ana tuhuma gani, wananchi watasema huyu mwenyekiti hana tuhuma kwa kweli, ndugu mwandishi. Kwa hiyo sisi tunaomba sana hizi tuhuma kwa kweli wamwache huyu kijana aendelee na shughuli zake. Asante sana.
Pengine hizi tuhuma zinachangiwa na ujenzi wa shule hii.
Nafikiri imechangiwa pamoja na maendeleo tu kwa ujumla ambayo anashirikiana na wananchi katika kuleta maendeleo katika mtaa wetu.
Sababu kama maendeleo tumeshaona anachokifanya. Kwa sababu gani? Hao waliopita hatujaona barabara zimechongwa sasa hivi. Sasa hivi maji Muungano ipo. Unaona? Watoto wetu na wenyewe tunahitaji waje wasome hapa. Nelson aendelee. Mpolo. Umeona? Ndio hicho tunachokitaka sisi wananchi wa hapa Muungano. Tunamhitaji mkuu wa wilaya aje, maana tunaona wamemsimamisha lakini hatuelewi amesimamishwa kwa ajili gani. Hatuna taarifa yoyote. Sisi kama wananchi hatuna taarifa.
Mkuu wa wilaya aingilie kati.
Aingilie kati, maana mwenyekiti wetu kasimamishwa. Aje. Eneo letu la shule hili sisi ndo tunaohangaika wazazi, watoto wanaenda huko shule mbali wanagongwa.
Na bodaboda wanabakwa, wanalawitiwa
Wanagongwa na bodaboda. Wanalawitiwa watoto huko Kizota wapi? Sisi tunalifahamu.
kwa sababu ya wahuni tu ambao ishaongoza, hamna chochote.
Kwa sababu tunaomba sisi mwenyekiti wetu arudi hapa. Aendelee.
Wananchi mpaka sasa tunapata umeme, na kama unavyoniona ndugu mtangazaji, shati langu limetakata kutokana na maji safi. Hata maji safi mpaka sasa yapo, na kama unavyoona koti langu mpaka sasa limepigwa pasi na pasi yenye umeme. Kwa hiyo niseme mwanadamu hakosi makosa, lakini lazima tumuombee asonge mbele. Kukatishana tamaa sio kuzuri katikati ya safari. Jambo la msingi Kusema eneo hili kama mnavyoliona ndugu mtangazaji, ni eneo la wananchi wa Muungano ambao tumeliombea Mungu na limefanikiwa kuleta greda, limesafishwa kama mnavyoliona lilivyo safi. Lengo kubwa ni kutaka kuokoa maisha ya watoto wetu ambao ni wanafunzi. Tunataka shule.
Mwenyekiti wetu tunamtaka. Mwenyekiti wetu tunamtaka.
Pia tunaomba muda huu ambapo mwenyekiti amepata kikwazo ambacho ni kikwazo sisi wananchi hatumuelewi, nikiwemo na mimi mwenyewe naomba naongea hapa ni mzazi na nina familia na watoto. Tunaomba vikwazo hivyo vitolewe ili wampe nguvu ya kumpeleka mbele afanye kazi za wananchi kwa barabara na Mungu amtangulie. Tunaomba viongozi kuanzia ngazi ya serikali kupitia kata, jiji na halmashauri na mkuu wa wilaya wamshike mkono mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa Muungano aweze kutimiza maazimio ya wananchi waliompa.
Ndio.
Tumempa majukumu makubwa na yeye tumemwamrisha asimame kiume, afikishe mipango tuliyompa aifikishe mbele. Asanteni sana.
Mipango ishapangwa, nataka mambo yaendelee kama yalivyo. Hatutaki tena mabadiliko mengine. Kama kuna mabadiliko basi tujue sababu ni nini. Kwanza kwa nini asimamishwe katika siku zote? Tunakaa hapa bila uongozi siku zote hizo, tunafanya kama watu hatujitambui. Naona bwana, lazima sisi tuwekwe hapa tujue shida nini, alafu ndio yaje mambo mengine. Sio toka mambo haya yaendelee leo hapo hapa. Sio tu watu waje wapange tu wao kama wao, si hatujui. Alafu wanasema mwenyekiti kasimamishwa, siku 30 mnakaa watu hamjijui. Leo mtu akipata tatizo hapa tunakimbilia wapi? Yeye huyo ndo mwenyekiti anataka kutuongoza. Sasa bila kiongozi mnaishije? Itakiwa waje watuambie shida nini ndo tuwaelewe. Vinginevyo si hatuelewi. Nataka hapa mambo yaendelee kama tulivyopanga. Vinginevyo unakuwa ni ujanja ujanja, si hatuutaki.
Wapimaji wamepima, wametoa eneo la kujenga shule. Kila mwananchi alifurahia hicho kitendo. Tukaa tumekaa mkutano wakawa wamelizia kuwa tuanze ujenzi. Sasa wameandika kabisa na makaratasi wamebandika ya wale wajenzi kushindana, mtu atakayejenga. Mwenyekiti akaitwa kata na hao wenye viongozi wa kata, akaambiwa unataka kujenga shule lile eneo, shule nani, hela ya wananchi ambayo walinunua nani namba umewapa. Mwenzao akasema mimi sikuuza namba, wamdai yule mwenyekiti wa zamani ambaye aliuza namba, maana mimi hilo silijui. Ndo wakamwambia we ni jeuri Sasa hamna uwenyekiti, yani huna wenyekiti kuanzia leo. Wakamsimamisha uwenyekiti. Wananchi sisi hatujui chochote, wakamsimamisha bila sababu yoyote. Sasa sisi tunahoji kwa nini hawakufanya hata mkutano watuambie wananchi si wa muungano ambao tulimchagua sisi huyu mwenyekiti Mpolo kuwa anatuma hizi na hizi, wamemsimamisha bila sababu, bila kosa. Kwa kweli hiyo kitu kimetuumiza. Hata Chongolo tunaomba huyo mwenyekiti wa chama Chongolo ni katibu wa chama. Kwa kweli wananchi wamechukia hadi Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya watu tu wachache ambao wako kata huko wanaumiza watu, hawatumii sheria. Kwa kweli jambo limetuumiza sana, limetuumiza mno. Tunaomba Chongolo kama sehemu yoyote yupo anatusikia, aje hata afanye mkutano huku kwetu, tumwambie matatizo yaliyopo. Watu wa kata hawatutakii mema, wanatuchagulia viongozi ambao sisi hatuwataki. Sisi huyu Nelson Mpolo tulimchagua sisi wenyewe, na tulivyomchagua tumeona maendeleo. Maendeleo tunayaona na wananchi wanamkubali, lakini huyu huyu ndo anapigwa vita. Kwa kweli tunataka sisi mwenyekiti wetu Mpolo arudi madarakani. Watu wa chama hatutaki sisi uharibifu kwenye mtaa wetu. Tunataka kusonga mbele, maendeleo tuyaone, na maendeleo tunayaona kupitia Nelson Mpolo, lakini wanampiga vita isivyo haki. Sisi wananchi ndio tutakiwa tuamue hili jambo kuwa mwenyekiti huyu anatuma hizi na hizi, lakini sisi mwenyekiti tumemkubali na hana tuma zozote, lakini wenyewe wanatoka chama wanakuja kumsimamisha bila idhini ya wananchi. Wananchi hawana habari yoyote, wanamsimamisha tu bila sababu. Kwa kweli hilo jambo linatuumiza, na watu hadi wanachukia chama cha CCM kwa ajili ya watu wachache ambao wanatuumiza sisi isivyo haki, kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Hilo jambo linatuumiza.
Ni wananchi hao umewatazama mtazamaji wakizungumza kuhusiana na sakata la kusimamishwa kwa mwenyekiti wao, lakini kwa ufupi sana twende tukamtazame mwenyekiti pia naye ana kipi cha kuongea.
Wananchi wao ndio wanaotaka hii shule na sio mimi mwenyekiti peke yangu. Mimi nilitoa wazo kwa wananchi, wananchi wakasema kwamba tuko tayari kwa nguvu kazi, iwe jua iwe mvua, lazima shule ipatikane maeneo haya. Hatuwezi kuvumilia mtu anayeweza kutukwamisha eneo hili Hatujui maana yao ya kutukwamisha. Pengine wanataka labda kulifanyia mradi mwingine, aidha kulikata viwanja kuuza, lakini hili tayari tulishalipima kama taasisi na tutalifanya hivyo hivyo mpaka mwisho tuone. Kwa hiyo jambo hili wananchi wamelipokea vizuri sana. Changamoto ipo tu hapo kwa baadhi ya viongozi wa kamati ya siasa ya kata ya Nkuhungu ndio wanaotukwamisha. Tungesha tayari tulishaanza hapa, hata msingi ungekuwa umesimama. Lakini changamoto ni hiyo tu. Kwa hiyo sasa hivi tukianza tena, kwa maana pale itakapokuwa zimeisha changamoto, itatakiwa tena tuanze kubandika matangazo upya, kwa sababu tulishabandika, amepita muda wake, na utaratibu wa zabuni ni lazima ukae kwa muda ambao unatakiwa. Sababu watu wakiona kama hivi eneo limekaa vizuri, wanaanza kuleta matamanio yao kwamba pengine wanaanza kuwaza hapa wanaweza kapiga dili. Hakuna dili hapa. Shauku yetu ni kuona shule inasimama eneo hili, na wanaotusikia mahali popote, msimamo wetu na wananchi ni kujenga eneo hili shule ya msingi na sekondari na vitu vingine, taasisi zingine zinazotakiwa na si vinginevyo.
Ama hakika wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Mtazamaji, inafika tamati kunako Mulika kwa leo. Asante kwa kuwa nami.